Yeye Mwenyezi Mungu kwa huruma zake tusiondoke katika viwanja hivi vya Arafa ila tuwe tayari tumeshasamehewa. Baada ya kuyasema haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, bado muda tunao, tuna saa 4 dakika 48. Sasa ni saa 4 na dakika 48. Adhuhuri bado muda unatosha, tuna saa moja mbele huko. Msemaji atakayefuata ni Sheikh Maulidi Mkumilwa, lakini kabla sijamkaribisha, kama tulivyofanya baada ya kumaliza Sheikh Uthman Maalim, na kabla sijamkaribisha Sheikh Yusuf, tulikuwa na dua. Tutamkaribisha Sheikh mwingine afanye tawasul, alafu Sheikh Maulidi afuatie. Karibu Sheikh Maulidi Mkumilwa, zamu yako, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah tabaraka wa taala anasema, naiogopeni sana siku ambayo mtakayorejeshwa kwake Allah, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma na wao hawatadhulumiwa. Hakika tupo katika siku adhim na eneo lililokuwa tukufu sana kutekeleza rukunun min arkani alhajj, nguzo miongoni mwa nguzo za hija. Ni siku ambayo kila Muislamu atakikana aelewe kwamba leo sio siku ya kuipoteza bure bure. Lazima kumkumbuka Allah tabaraka wa taala na kujitambua kwamba wewe Allah amekuwafikisha kuwa katika eneo hili tukufu kuliko wengi sana ambao waliokutangulia wewe katika kila kitu. Kuna watu wana afya njema nzuri sana kuliko wewe. Kuna watu wana fursa nyingi kuliko wewe. Kuna watu wana mali nyingi kuliko wewe. Kwa hiyo chukulia kwamba uwepo wako hapa ni fursa adhima, fursa iliyo kubwa sana katika maisha, yawezekana usiipate tena. Na ndiyo maana Abdullah ibn al-Mubarak rahmatullahi alayhi anasema, ji'tu ila Sufyana ashiyata Arafa, nilikuja kumwijia Sufyan, yani Ath-Thawri, ilikuwa ni kipindi cha jioni ya Arafa. Wa huwa jathin ala rukbatayhi, Sufyani Ath-Thawri alikuwa amekalia magoti yake. Ilikuwa ni kipindi na wakati mzito katika siku hii ya Arafa. Wa ainahu tahmilan, hali ya kuwa Sufyani analia machozi tena kwa wingi mno. Abdullah ibn Mubarak anasema, fabakaitu faltafata ilayya faqala ma sha'nuk. Abdullah naye akaanza kulia, kisha Sufyani akamwelekea akamwambia, una jambo gani wewe Abdullah ibn al-Mubarak? Abdullah Akamwambia, akamuuliza jambo kubwa sana kwamba man aswa hadha aljam'i halan, ni nani ambaye yupo katika hali iliyo mbaya sana wakati yupo katika viwanja hivi vya Arafa, lakini hali yake ni mbaya, asiyejitambua, asiyeelewa nafasi ya eneo hili. Sufyani akamwambia, alladhi yadhunnu anna Allaha la yaghfira lahu, ni yule ambaye anayedhania kwamba Allah hatomsamehe katika viwanja hivi. Nabii alayhi salatu wassalam alisimama katika Jabal Arafa au Jabal Rahma ambayo ilikuwa mashuhur, akawaambia waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqifun, nimesimama hapa na Arafa yote ni kisimamo. Ndugu zangu, hii fursa adhim sana. Tuelewe kwamba hata Nabii alayhi salatu wassalam alikuwa akiswali, akiwasalisha watu anawaambia sallu salatan muwaddi', swalini swala ya kuaga. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tujielewe na tujitambue kwamba yawezekana hii fursa tusiipate tena. Fudail ibn Iyadh, imamu adhim, imamun jalil, alimuuliza mtu mmoja, kama umruk, wewe umri wako sasa hivi umefikia miaka mingapi? Faqala 60 sana, akamwambia mimi nimefikia miaka 60 sasa. Akamwambia maneno makubwa sana, ahsinu ma baqi yughfaru Allahu laka ma qad madha, fanya matendo mema kwa kiasi cha umri wako uliobaki, basi Allah tabaraka wa taala atakusamehe yale yote yaliyotangulia. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabul alim. Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama awaambie waumini kwamba wahabarishe waja wangu, hakika mimi ni mwingi wa msamaha sana tena mwenye huruma sana, lakini wa anna adhabi huwa al-adhabul alim, adhabu yangu pia ni kali mno. Ndugu zangu katika iman, kwa hakika tuelewe kwamba kila mmoja ana wakati wake wa kuondoka katika dunia hii Allah aliyompangia, na wala tusighurike na afya zetu, tusighurike na ujana wetu, tutumie mausim, tutumie fursa. Watu wengi wamezoea kutumia fursa mbalimbali katika dunia. Anapoona tayari kwamba hivi sasa mvua zinakaribia kunyesha, kwa hiyo anaandaa mashamba yake. Kwa hiyo hivyo hivyo wema waliotangulia walikuwa wakitumia mausim min mawasim alkhairat walbarakat, kutumia misimu hii ya khairi, misimu hii ya baraka. Tumeambiwa hapa lazima tutarajie kupata msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Nabii alayhi salatu wassalam anasema mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka lakini na matendo yake yakawa mema. Haitoshi mtu ukafurahia kwamba mimi sasa hivi na miaka 90 au na miaka 60 au 50, lakini haujitambui katika kufuata yale ambayo Allah tabaraka wa taala ametuelekeza na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Ndiyo Mtume akasema khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka lakini matendo yake yamekuwa mema. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ametangulia mbele ya haki akiwa na miaka 63, naye akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu mimi ni kati ya miaka 60 na 70.
Kwa hiyo tukichukulia tu hapo maneno hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, sasa hivi hata kama mtu umetimiza miaka 40 mfano, na tukichukua umri aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani tunakuwa tunasema kama vile ma baqiya min umrik aqallu biqalilin fima madha, kwamba kilichobakia wewe katika umri wako ni muda mchache sana kuliko kile kilichotangulia. Na uhai na umauti, yote hayo yapo katika milki ya Allah tabaraka wa taala, tukichukulia ule umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo wewe jiulize kwamba mimi sasa hivi na miaka 60, bado dunia ndo inakuwa akbaru ham, yani hamu yako yote wewe ni dunia na kumsahau Allah tabaraka wa taala. Tuzihifadhi hizi ibada zetu, tuhifadhi hizi hija zetu, tuhifadhi huu wakati wetu. Falinsanu alaqil yastaghillu waqtahu bima yakunu sababan liridha rabbih azza wa jal hatta idha atahu alyaqin atahu wa huwa ala ahsani ma yakun. Mwanadamu mwenye akili timamu katika mizani ya Uislamu, kwa kuwa mtu anaweza akaulizwa ni nani mwenye akili timamu, akakuelezea katika mizani za kidunia, lakini katika mizani ya Uislamu al-insanu al-aqil, mwanadamu mwenye akili timamu ni yule ambaye anayemaliza mambo yake yote kufanya yale ambayo anayoridhia Allah tabaraka wa taala. Hata idha atahu al-yaqin, hata umauti utakapomkuta, atahu wa huwa ala ahsani ma yakun, unamkuta hali ya kuwa yeye yupo katika hali nzuri zaidi. Kwa hiyo fal insanu al-aqil yahtasibu ayyamahu wa layalihi bimadha amdhaha, mwanadamu mwenye akili timamu anahesabu mchana wake na usiku wake ameumaliza maliza vipi. Kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha dua ambaye yeye mwenyewe alikuwa akiisoma, na yeye ni afdhalul khalqi inda Allah, bali yeye ndiyo atqa nas, hakuna mcha Mungu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiyo mbora wa viumbe. Lakini kama anavyotaja Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu inda Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi. Dua hii nzito sana ndugu zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amejumuisha kheri zote za dunia na akhira katika dua hii, kwamba Mtume alikuwa akisema Allahumma, ewe Allah, aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, nitengenezee dini yangu mimi ambayo dini hiyo yenyewe ndiyo isma yenye kunihifadhi mimi na shari zote. Badaa bidin Nabii alayhi salatu wasalam, Mtume ameanza kwa dini, kwa sababu dini ndio inayomzuia mtu na shari. Kupitia dini ndiyo mtu atajiepusha miamala ya riba. Kupitia dini ndiyo vijana wataacha kubeti na kucheza kamari na kupoteza muda wao katika makasino na mambo mengineyo. Kupitia dini ndiyo Uislamu utasimama katika majumba zetu, familia zetu na watoto wetu. Ndiyo Mtume akaanza katika dini. Dini ni jambo kubwa ndugu zangu. Watu wengi dini wameweka ni jambo la dharura, itangulie kwanza munkar. Ndio unakuta mtu walillahi alhamdu anaandaa furaha yake nzuri ya harusi, lakini umetangulia munkar, yametangulia mambo mabaya, bendi za miziki zinakesha pale. Asubuhi sasa ndo wanakuja mashehe pale, wanaalikwa kwa ajili ya nini? Ya kusimamia aqdun nikah. Sasa dini ndiyo kitu pekee ambacho kinachomhifadhi mtu na shari.
Ndio Mtume akaanza kwamba Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. Jambo la pili Mtume akasema wa aslih li dunyaya allati fiha maashi, ewe Allah nitengenezee dunia yangu mimi ambayo mimi ndiyo natarazak ndani yake, natafuta riziki ya halali. Kwa hiyo hapo ndio yule Muislamu mwenye akili anaelewa kwamba hata hii riziki anayoitafuta yeye, je, ndani yake kuna halali au kuna haramu? Kama kuna haramu, moja kwa moja anajiweka mbali, kwa sababu aelewe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akitufundisha kumwomba Allah tabaraka wa taala hayo. Lakini la mwisho la tatu akasema waslih li akhirati allati fiha maadi, Allah nitengenezee akhira yangu ambayo huko sasa sisi ndio tunarejea. Kwa hiyo haya mambo matatu tusiyasahau: kumuomba Allah atutengenezee dini yetu, atutengenezee dunia yetu na akhira yetu. Tumuombe Allah atubarik katika haya masiku na atukubalie ibada yetu ya hija, na tuwaombee ndugu zetu mbalimbali, familia zetu, na kuiombea nchi yetu, kwa sababu kupitia ile amani ndiyo leo hii si tunajumuika na kuweza kupata fursa ya kutekeleza ibada hii. Fanasalullah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.